Watu wa Mungu wa CASFETA Saiv, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Amen. Ninamfurahia Mungu ambaye ametuleta kwenye hizi siku mbili ili tujifunze neno lake. Naamini siku mbili, si ndio? Leo na kesho, ili tuweze kujifunza neno lake, na nitafundisha somo linaitwa KULITUMIKIA SHAURI LA BWANA KATIKA KIZAZI CHAKO. Kulitumikia shauri la Bwana katika kizazi chako. Na kwa sababu tuna siku mbili, nataka ni capitalize hizo siku, na vitu vingi ndani yangu, lakini nataka kucapitalize hizo siku. Na wakati ninajiandaa na wakati ninaomba, na leo wakati napitia notes zangu tena, ndani ya roho yangu ninasikia msukumo wa kumjibu mtu swali. Nasikia msukumo wa kukutana na mahangaiko ya mtu, na pamoja na mambo yote, lakini kuona wapi ana fit elimu, ujuzi, maarifa, taaluma na vyote vinakujaje ku lock in kwenye shauri la Bwana. Ndio vitu ambavyo nitavijibu. Naweza nikavijibu partly leo, au naweza nikaviwekea msingi wa kuvijibu alafu nikatambaa zaidi kuvijibu siku ya kesho. Kulitumikia shauri la Bwana katika kizazi chako. Sasa najua mmeomba na nimeomba, lakini acha tukubaliane tena katika maombi walau kwa dakika moja. Roho Mtakatifu, nina kufurahia. Asante kwa kuconvene kusanyiko hili. Asante kwa kutuita ili uweze kutuelekeza, na maelekezo yako katika neno lako, njia zako ziko katika neno lako. Ulifunue neno lako, yafungue macho yetu tuweze kuyatazama maajabu yatokayo katika sheria yako. Fungue mioyo yetu tuweze kuelewa, na ninaomba ya kwamba utatuelekeza, utayafinyanga maisha yetu na utajenga hatima zetu katika jina la Yesu Kristo, amen. Fungua na mimi kitabu cha Matendo ya Mitume, na wakati huo ninataka kusema asante kwa viongozi wa CASFETA Saiv kwa nafasi zenu. Asante sana. Huku mnaitana mheshimiwa mwenyekiti au hamuitani hivyo? Asante sana mheshimiwa mwenyekiti pamoja na timu yako yote ya uongozi, kwa jinsi ambavyo mmesikia kutoka kwa Bwana na mmeweka jambo hili pamoja. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 36 na mstari wa 37, kuna andiko maarufu sana ambalo watu wengi wamekuwa wakilisoma. Matendo ya Mitume 13:36 mpaka 37. Neno la Mungu linasomeka: kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Bali huyu aliyefufuliwa na Mungu hakuona uharibifu. Bwana Yesu na asifiwe. So ninapofundisha, na nataka niwekeze muda kufundisha, nimegawanya somo kwenye maeneo matatu. Nimegawanya somo kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza ambalo ndio sehemu kubwa ambayo tutashughulika nayo leo, nimeliita muktadha wa andiko. Muktadha wa andiko, context of the scripture. Alafu eneo la pili ninazungumzia kulitambua shauri la Bwana, ambapo ikimpendeza Mungu tunaweza tukagusa, tukaweka tu msingi leo. Alafu eneo la tatu au sehemu ya tatu ya somo ni namna ya kulitumikia shauri la Bwana. Muktadha wa andiko, kulitambua shauri la Bwana, namna ya kulitumikia shauri la Bwana. Hayo maeneo yameeleweka vizuri? Yameeleweka vizuri. Na sijajitambulisha kwa sababu recently nimekuwa hapa. Si assume ya kwamba mimi ni maarufu, sawa? Watu maarufu ndio wajitambulishi.
So I'm not assuming ya kwamba mimi ni maarufu, ila muda si mrefu nilikuwa hapa. Kwa nafikiri hamjabadilika. Na nafikiri memory card zenu ziko sawa sawa. So sehemu ya kwanza ya andiko tutawekeza muda badala ya kujump na kwenda tu pap kuanza kuzungumzia shauri la Bwana. Nataka tutenge muda kwenye Matendo ya Mitume 13 tuweze kuchimbua madini yaliyoko hapo na kuelewa ili andiko, maana wengi wanasoma tu mstari wa 36, kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala akawekwa pamoja na baba zake akaona uharibifu. Pyu, tunaanza kujifunza kuhusu shauri la Bwana. Lakini nataka tuangalie ili andiko linatokea wapi na huu mstari wa 36 uko wapi na unaenda wapi. Sawa sawa, ndio maana ya muktadha wa andiko. So ukisoma Biblia yako, ukifika kwenye kitabu, okay, Biblia imegawanyika sehemu mbili, Agano la Kale na Agano Jipya. Naamini wote mnajua hivyo. Sawa? Agano la Kale na Agano Jipya. Na vitabu vya Biblia kwa ujumla wake vimegawanywa kwenye mafungu kulingana na aina ya uandishi. Biblia yote hatuisomi vile vile. Yaani huwezi kusoma Mithali kwa mtindo huo huo ambao unatumia kusoma Wafalme, kwa mtindo huo huo ambao unasoma Ufunuo. Hivi ni vitabu vinatofautiana vilivyoandikwa na uwasilishaji wake ni tofauti. Sasa kwenye Agano Jipya kuna vitabu ambavyo vinaitwa ni vitabu vya Injili, vile vinne: Mathayo, Marko, Luka na Yohana, vitabu vya Injili. Alafu baada ya hapo kuna kitabu cha kihistoria kinaitwa Matendo ya Mitume, ni historic book. Alafu baadaye kuna nyaraka, na hizo nyaraka kuna nyaraka za kanisa na kuna nyaraka za watu binafsi. Alafu kuna nyaraka zinaitwa nyaraka nyinginezo ambazo sio za Mtume Paulo. Alafu baada ya hapo kuna kitabu cha Ufunuo ambacho ni kinazungumzia eschatology, mambo yajayo. Sasa kitabu cha Matendo ya Mitume ni kitabu cha kihistoria ambacho sura 12 za kwanza zina narrate, zinasimulia baada ya Yesu Kristo kuja, baada ya Yesu Kristo kuondoka na Roho Mtakatifu kuja, nini kinaendelea na maisha ya kanisa? Nini kinaendelea na maisha ya kanisa, na specifically kinazungumzia kanisa likiwa Yerusalemu. Hiyo ndio context yake, sura ya kwanza mpaka sura ya 12 Matendo ya Mitume. Nini kimeendelea kwenye maisha ya kanisa baada ya Yesu kuondoka na Roho Mtakatifu kuja kwenye kanisa Yerusalemu? Sasa sura ya 12 inafurahisha kwa sababu kile ambacho Yesu anasema kwenye sura ya kwanza ya Matendo ya Mitume wakati anaondoka, anawaambia kaeni hapa mpaka ambapo mtapokea uwezo au mtavikwa uwezo kutoka juu. Tunafahamu hayo maandiko vizuri, mtavikwa uwezo kutoka juu. Na wao wanauliza, je, huu ndio wakati ambapo utawarudishia Yerusalemu wa Israeli ufalme? Anasema it's none of your business, ila mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Aliwaambia wakae wapokee nguvu, ila wakipokea nguvu wasikae. Anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Uyahudi wote, Samaria, hata miisho ya nchi. Matendo ya Mitume 1:8. Nataka unifate vizuri haya maneno. Kabla Roho Mtakatifu ajaja, msiondoke, kaeni. Roho Mtakatifu akija, ondokeni. Sasa the funny part, Roho Mtakatifu akaja, boom, siku ya Pentecost, akawajaza. Alivyowajaza, ile experience ilikuwa nzuri sana. Wakaanza kusema kwa lugha, na ni asubuhi. Na mara kadhaa nawaambia watu, kimsingi wa Pentecost hawana fujo, Roho Mtakatifu ndio ana fujo. Sababu jinsi alivyowavamia wao, maskini wa Mungu walikuwa wamekaa tu kule gorofani wametulia, nafikiri wanasali zile sala za utuombe, walikuwa wametulia kabisa, wanaomba taratibu. Halafu Biblia inasema ghafla, sio kwa kujikusanya, ghafla ukatokea upepo ndio ukawavamia. Wao walikuwa kwenye maombi yao tu ya taratibu ya kidini, upepo ukawavamia. Kwa hiyo kimsingi mwenye fujo ni Roho Mtakatifu, hata sio wa Pentecost. Bwana asifiwe. Sasa wameambiwa akija Roho Mtakatifu ondokeni, kabla hajaja kaeni. Roho Mtakatifu amekuja, wakanogewa na ile experience, wakafurahia ile experience.
Biblia inasema wakawa wakidumu katika fundisho na kumega mkate, ambacho wakawa wanaondoka wanaenda nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, wanapenda, wanajisikia warmth. Lakini agizo, akija Roho Mtakatifu ondokeni. So Mungu akawafurahia, anawacheki tu wamekaa. Sura ya 12 hiyo ni divinely orchestrated. Mungu kwenye mapenzi yake makubwa anamwezesha Herode, anaenda kumkamata moja ya nguzo, anaitwa Yakobo. Baada ya kumkamata, Biblia inaonyesha kwamba akamuua, akaweza kumuua. Alafu akaona ameweza, akaenda akamkamata Petro. Nasoma sura ya 12 Matendo ya Mitume. Alivyomkamata Petro, wakagundua naye atakufa. Na Petro naye akajua nimekamatwa, na Yakobo alikufa na mimi nimekufa. Ukisoma ile narrative kwenye sura ya 12 utaona hata jinsi alivyokaa kule ndani, hakuomba, hakuimba, hakuabudu. Rather utagundua alilala. Ndio maana malaika alivyokuja akamwamsha. Utagundua alikuwa amevua hadi nguo. Sababu malaika alivyokuja akamwambia jivike nguo yako kakaa uchi gerezani. Yaani game limeisha, yani hapa nasubiri hii ni agieni. Akaja, wewe tuna kazi kule nje. Akachukuliwa, na kanisa lilikuwa linaomba kwa bidii. 12 mstari wa 5 Matendo ya Mitume, kanisa likaomba kwa juhudi kwa ajili yake. Lakini linaomba huku likiwa linajua kabisa haliwezi kupokea linachoomba. Nimejuaje? Kwa sababu alivyotoka yule house girl Roda anafungua mlango, anamwambia ni Petro. Anamwambia jamani, semeni amina katika jina la Yesu tumeomba. Petro ni yeye. Wewe toa kichaa chako. Kwa hiyo kanisa linaomba ila haliamini katika kitu linaomba, ambapo ni kitu hatari sana. Yaani mnaomba mpaka majibu ya maombi yakija mnayakataa. Anyways, habari inavyoendelea ni kwamba baada ya hapo, hicho ndio kinaitwa dhiki ikatokea. Dhiki ilivyotokea, unaona kwenye sura ya 13 wanakusanyika walimu, wanakusanyika na manabii. Ndio inasema katika kanisa kulikuweko walimu na manabii wamekusanyika. Nasoma mstari wa kwanza sura ya 13, wakaanza kumfanyia Mungu nini? Ibada. Wakafunga, wakaanza kusali, wakaanza kuomba. Background nataka uone ni kwamba wamepigika. Sura ya 12, kwa sababu hayo maombi lazima ujue yametokea wapi. Wameshateswa, wakaingia wanamtafuta Bwana Mungu. Ndo hii game inaishia hivi, wakaanza kumtafuta Bwana. Wakiwa kwenye maombi, Roho Mtakatifu akasema nao. Akasemaje? Nitengeeni au niwekeeni pembeni Sauli na Barnaba. Na anasema hivi, kwa kazi ile. Si ungekuwa unaonyesha mpendwa, ni wewe ndio una display maandiko, ungekuwa unaonyesha sura ya 13. Eh? Naposema nasoma sura ya 13, nataka nayo display. Anasema nitengeeni Barnaba na Sauli. Anasema hivi, kwa kazi ile. Unajua Kiswahili? Unajua Kiswahili? Kwa mfano, nyuma ya huu ukuta kukiwa kuna viti 40, nikakwambia kaniletee kiti kile kwa kazi ile niliyowaitia, kaniletee kiti kile. Je, ninamaanisha kiti chochote au kuna kiti fulani ninamaanisha? Specific. Kuna kiti fulani namaanisha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema kwa kazi ile, maana yake Sauli na Barnaba wanaijua. Mbona walikuwa hawajaenda kwenye hiyo kazi? Halafu inamaanisha na wale waliokuwa wanaomba wanaijua kazi ile, la sivyo wasingeambiwa kazi ile. Kwa baadaye wakawaweka pembeni, wakawawekea mikono, wakawaombea. Mstari wa 4 they bid them farewell, kwa heri, kwa heri, Mungu awatangulie. Sasa sura ya 13 inaanza kutiririka. Sura ya 13 ni trajectory nyingine kwenye Matendo ya Mitume, inaitwa safari za umisheni za Mtume Paulo. Na hii ndio safari ya kwanza, missionary journey ya Mtume Paulo na Sauli. Safari ya kwanza ambapo anaondoka Paulo na Barnaba, alafu anaondoka na mtu anaitwa Yohana Marko.
Wanaondoka wanaenda kwenye hiyo safari. Sasa hiyo safari wanapita maeneo mengi, sitataka kuyaelezea hapa ili mnione na nimekariri maeneo ya kijiografia, lakini wako kwenye safari. Baada ya kuwa kwenye safari, wanaingia kwenye mji mmoja, nafikiri ni Kipro kama nakumbuka vizuri. Wanaingia kwenye mji, halafu wanaingia kwenye sinagogi. Sasa kumbuka, hao wanatokea dini ya Kiyahudi. Kwa sehemu ya kwanza kwenda, hawaendi kwa watu wa mataifa, wanaanza kwenda kwenye sinagogi. So wakaingia na sinagogi walikuwa wanaabudu siku ya Sabato. Kwa wakaingia kwenye sinagogi. Walivyoingia kwenye sinagogi, sinagogi ilikuwa mnasoma maandiko. Kwa wakafungua maandiko yakasomwa. Yalivyosomwa, mkuu wa sinagogi akawacheki, akaona hawa jamaa kama wana upako sana. Akamwambia, jamani, kama mna neno la kuwafaa watu, karibuni muwaambie. Wakasimama. Sasa mmoja ya jambo ambalo wanalielezea, wanaanza kuelezea habari ya Bwana Yesu, lakini wanaitrace kuanzia kwa Ibrahimu. Hapa wanachotafuta ni kuelezea story yote. Mwisho wa siku, Bwana Yesu ni mwokozi wa maisha. Yaani ndio picha linatakiwa kuishia hapo. Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha. Yesu Kristo ndiye Bwana. Kwa wanaanza kutrace wana wa Israel walivyoenda Misri na Mungu akawachagua, akawatoa kama taifa, sio akaelezea Musa, anaelezea mambo yote haya. Halafu mstari wa 36 ndio unapatikana hapo. Akiwa, yani 36 ni sehemu tu ya story. Ili uweze kuappreciate mstari wa 36 lazima urudi nafikiri kuanzia mstari wa 30 au nyuma kidogo, wakati anaielezea hiyo habari, ndio anafika na anagusa watu ambao ni key kwenye taifa la Israel. Anamgusa Ibrahim, anamgusa Musa, alafu anakuja kumgusa Daudi. Anapita kidogo kuhusiana na Sauli, lakini haonyeshi significance ya Sauli. Anaanza kumwelezea Daudi. Na anapomwelezea Daudi, anasema hivi, Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Nimekusaidia kutrace vizuri. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Sasa turudi kuanzia mstari wa 34 alafu nisogee mbele. Kuanzia mstari wa 34. Twende 33, rudi 33. 33. Okay, anyway, tuanzie tu hapo. Anamwelezea Yesu juu kidogo, alimwelezea Daudi, hapa anamwelezea Yesu, anasema ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu. Kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Mstari wa 34. Anasema hivi, tena ya kuwa alimfufua katika wafu asipate kurudia uharibifu. Amenena hivi, nitawapa ninyi mambo matakatifu ya Daudi yaliyoamini au kweli, surely. Anasema nitawapa mambo ya Daudi, matakatifu ya Daudi. Sasa mambo matakatifu ya Daudi, na Daudi ni marehemu. Mstari wa 35, twende. Mstari wa 35, something good is happening. Kwa hiyo anena pengine. Hapa jamaa anaonyesha anajua Biblia. Amesha koti Zaburi alafu anasema pengine ananena. Pengine ananena hivi, hutamwacha mtakatifu wako kuona uharibifu. Hutamwacha mtakatifu wako kuona uharibifu. Kumbuka mstari wa 34, nitawapa mambo matakatifu ya Daudi yaliyoamini. Halafu anasema hutamwacha mtakatifu wako kuona uharibifu. Kwa wale ambao tayari wameshaanza kuhisi vitu, mstari wa 34 anasema hakumwacha aone uharibifu, alimfufua asione uharibifu. Alafu anasema atawapa mambo ya Daudi matakatifu. Alafu mstari wa 35 anasema hutamwacha mtakatifu wako aone uharibifu. Angalia mstari wa 36, tuunge sasa. Kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Hutamwacha mtakatifu wako aone uharibifu.
Nitawapa mambo matakatifu ya Daudi yaliyo kweli, yaliyoamini. Lazima ujue haya mambo matakatifu sio mambo ya Daudi, kwa sababu Daudi ameona uharibifu. Watu wa Mungu wananielewa, watu wa Mungu wananifuata. Kwa hiyo kitu kinachozungumzwa hapa, it's greater than King David. It's higher than David. It's of higher dimension than David. Ndio kitu ambacho anakitrace hapa. Anasema sasa Daudi, anasema kwa maana, anasema kwa maana kuna background yametokea. Kama ni mambo ya Daudi, Daudi mwenyewe akiisha kulitumikia shauri la Bwana akalala, akawekwa na baba zake. Baba zake na Daudi na wenyewe wameshakufa, akaona uharibifu. Mstari wa 37. Comparison inafanyika. Mstari wa 37 haraka. Bali huyu aliyefufuliwa na Mungu hakuona uharibifu. Story inaunga vizuri sasa. Story inaunga vizuri. Sasa bali huyu hakuona uharibifu. Kwa hiyo unazaliwa. Sasa Mungu anamwahidi Daudi ya kwamba kwako utatokea uzao ambao kiti chake cha enzi hakitakuwa na mwisho. Kwa hiyo namna ambavyo Daudi alitumikia shauri la Bwana ni kwamba yeye alikuwa bridge. Kupitia yeye kuna uzao unazaliwa, na huo Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Abraham. Kwa hiyo Injili ya Mathayo imesenta kumwonyesha Yesu kama mwana wa Daudi ambaye ni mfalme, mwana wa Abraham kama ahadi, ambapo wana wa Israel au Wayahudi ndio wangeweza kuappreciate. Yaani ukiwaambia kwamba Yesu anatokea kwa Ibrahimu wanasema safi. Yesu anatokea kwa Daudi, safi. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Daudi. Amen. Kwa namna ambavyo Daudi alitumikia shauri la Bwana, alipitisha uzao. Jambo la pili, namna ya pili shauri la Bwana ni nini na namna gani Daudi alitumikia. Tunazungumzia kwanza Daudi ili nitakapoanza kufunguka kwanza kukuonyesha na wewe maeneo kadhaa ambayo unaweza kutumikia shauri la Bwana iweze ku make sense kutokea kwenye neno la Mungu. Tuwe na grounds za neno la Mungu. Namna ya pili ni kutoa unabii. Kutoa unabii ni kupitia kutoa unabii. Daudi mara kadhaa, na kwa vile namzungumzia Daudi, lakini ningekuwa nazungumzia na manabii na watu wengine, Biblia inaonyesha kuna wakati walikuwa wanatoa unabii, halafu hata wao, nafikiri nitatumia lugha yangu sasa, wakirudi chumbani wanajiuliza, hivi pale ulikuwa unaongea nini wewe? Au maneno ulikuwa unaongea, ulikuwa unajua unaongea nani? Kwa mfano, mara nyingi we really appreciate, tunasoma tu Isaya anatoa unabii ya kwamba bikira atazaa mtoto. Unajua, kuanza kusema specifics namna hiyo, atazaa mtoto na anasema hadi jina. Je, akimbadilisha jina? Kusema specifics hivyo ni hatari sana. Ni hatari. Ni hatari. Kwa sababu huyu mama anaweza akazaa, akasema, mimi naona asiitwe Emanueli, naona aitwe, anampa jina lake. Kwa hiyo alikuwa very specific. Sasa manabii, Biblia inasema, nafikiri ni Petro anasema, walikuwa wanatoa unabii alafu wanajiuliza, hivi huu unabii tunautoa ni kwa ajili ya nani? Ambapo anasema wakawa wanachunguza chunguza, wanataka kujua huu unabii tunamtolea nani hasa. Alafu anasema mambo hayo, angels are longing to look unto these things. Malaika wanatamani kuyachungulia mambo haya. Kwa hiyo manabii walikuwa wanatoa unabii. Hata mzaburi, Daudi kwenye zaburi zake alikuwa anatoa unabii, alikuwa anaimba, na kuna nyimbo ambazo mnaimba mmefanya rehearsals, mmefanya mazoezi hapa, mmefanya mazoezi. Alafu kuna nyimbo ambazo ni spontaneous, ni Roho Mtakatifu anaweka hizo nyimbo. Ni Roho Mtakatifu anavuvia hizo nyimbo. Sasa kuna nyakati nafikiri kuna nyimbo walikuwa wanaimba na wana wa Asaf, sababu zile zaburi ni nyimbo kabisa za kwenye nyumba ya ibada. Kwa wakati wanaimba, halafu wanashangaa amechomekea ubeti ambao hawakuweka kwenye mazoezi. Nafikiri wenzake wanamwangalia, mbona hiyo? Mbona hatufanye kwenye mazoezi hiyo? Hiyo maneno umetolea wapi? Mara kadhaa kuna zaburi za Daudi, actually zinaitwa Messianic Psalms, zaburi za Kimasihi. Angalia mstari wa 33. Mstari wa 33, Matendo ya Mitume 13. Mstari wa 33 inasomekaje? Mstari wa 33. Tuko hapo? Aha. Ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo. Kwa hiyo kulikuwa kuna ahadi. Anasema Mungu amewatimizia. Paulo huyo ananarrate. Anasema kwa kumfufua Yesu. Hiyo ahadi imetimia kwa kumfufua Yesu, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili. Kwa kwenye Zaburi ya pili, whatever that means, kwenye Zaburi ya pili mzaburi anaimba. Anaimbaje? Anasema wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Sasa ungeisoma kwa kuidisconnect na Yesu, ungejua anayeambiwa hiyo Zaburi ni Daudi. Wewe ndiye mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Lakini kimsingi kilichokuwa kinazungumzwa ni ufufuko wa Bwana Yesu. Kwa Paulo anaisoma ile Zaburi, anagundua haya mambo yanayozungumzwa hapa sio Zaburi. Hii kinachozungumzwa kwenye Zaburi ni kufufuka kwa Yesu Kristo. Na wewe ndiye mwanangu, leo hii nimekuzaa, kwa maana kufufuka kwa Yesu. Sasa ungetaka niifafanue, wengi macho yanawatoka, amemzaaje? Yesu Kristo anaitwa mzaliwa wa kwanza. Anaitwa mzaliwa wa kwanza sio siku alipozaliwa na Bikira Mariamu. Ni mzaliwa wa kwanza pale nyumbani kwao kwa Yusufu na Mariamu alipozaliwa na Bikira. Ila alivyofufuka akawa mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi. Macho yenu yananiambia niwaambie zaidi. Inabidi turudi Mwanzo sura ya 3. Dhambi imeingia duniani. Baada ya dhambi imeingia duniani kwa uelewa wa Mtume Paulo, nitakuwa nachanganya hivyo ili mnielewe. Sura ya 3 nasoma Mwanzo. Dhambi imeingia duniani kwa uelewa wa Mtume Paulo, anasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia duniani. Na dhambi imeingia duniani na mauti ikaingia duniani kwa njia ya mtu mmoja, ambayo kwenye lugha ya kithiolojia tunaita kuwa imputed. Yaani wewe hujafanya kitu chochote, ila Mungu ana uwezo wa kukuhesabia hivyo na ukawa hivyo. Kwa hiyo kosa amefanya Adamu, Mungu akawahesabia wanadamu wote ya kwamba wametenda dhambi, na kweli tukawa tumetenda dhambi hata kama hatukuwepo. Sasa najua inawezekana kule kwaya za kule nyumbani kwenu huwa zinaimba, Adamu kwa nini unatutesa? Adamu. Ila hapa sidhani kama mna wimbo wa namna hiyo. Kuna watu wanaimba namna hiyo, wanamlaumu Adamu. Adamu, Adamu, mbona umekula wewe? Adamu. Mshasikia nyimbo za namna hiyo? Adamu, Adamu, mbona umekula wewe? Eva, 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 mbona umekula wewe? Yaani watu wana mind Adamu, kwa nini alikula tunda? Kwa nini Eva alikula tunda? Mimi nisingekuwa hapa. Na wengine wanasema yaani Mungu angetubadilishia nafasi, mimi ningekuwa Adamu. Brother, wewe ungekuwa Adamu na wewe ungekula. Hebu muangalie huyu jamaa, unavyomwangalia kwa akili zake, wewe asingekula tu. Dada, wewe ungekuwa Eva, wewe ungekula tunda. Wewe una akili nzuri wewe ya kumzidi nyoka, alikuwa mwerevu. Kwa hiyo acheni kumlaumu, ndio tayari tumeshajikuta tuko imputed, tumehesabiwa dhambi. Kwa hiyo Adamu na Hawa ndio aliingiza dhambi duniani. Lakini Biblia inasema hivi kwenye sura ya 3, wakati Mungu anawaadhibu, anasema akamwadhibu, akaanza na mwanamke, akaja akamwadhibu mwanaume. Anapomwadhibu nyoka, anasema nitaweka uadui kati yako na uzao wa nani? Uzao wa nani? Talk to me basi kama watu wanasoma Biblia. Uzao wa nani?
Wa mwanamke, sio uzao wa mwanamume. Wakati in real sense uzao huwa ni wa mwanaume. Si ndio? Uzao ni wa mwanaume, sio wa mwanamke. Hakuna kitu kama uzao wa mwanamke. Kwa kama kuna kitu kinaitwa uzao wa mwanamke, lazima itufungue macho yetu. Pap. What are you really talking here? Kwenye sura ya 3 Matendo ya Mitume huko Mwanzo, sorry. Yes, uzao wako na uzao wake mwanamke. Na anasema kitu kitakachotokea, uzao wa mwanamke utaponda kichwa chako, na in the process ya uzao wa mwanamke kuponda kichwa chako, wewe utaponda kisigino. Na uzao wote ni uzao wa mwanaume. Nisikilize, Adamu ametenda dhambi, wanadamu wote wametenda dhambi. Ili dhambi iondoke, anatakiwa mtu asiye na dhambi aje afe mahali pa mwenye dhambi. Sasa mimi siwezi kujifia kwa ajili ya dhambi zangu kwa sababu sina kigezo, kwa sababu nina dhambi in the first place. Kwa hiyo nikifa kwa ajili yangu nimekufa kweli kweli, kwa sababu dhambi hazitaondoka. Na sina jirani yangu au ndugu yangu ambaye hana dhambi anaweza kuja kufa kwa ajili yangu. Kwa nini? Kwa sababu wote ni uzao wa mwanaume. Mnanifuata vizuri? Mnanifuata vizuri? Anasema uzao wa mwanamke. Yesu Kristo anakuja kuzaliwa na dada Mariamu. Samahani. Bikira mtakatifu Mariamu anakuja kuzaliwa na huyu dada Mariamu. Huyu dada Mariamu wakati analetewa habari anauliza swali, litawezekanaje jambo hili na mimi simjui mume? Kwa sababu dada ana akili, anajua mchakato una engage mume, mwanamume. Anaweza itawezekanaje? Anaambiwa chill, tuliza boli, Roho Mtakatifu atakujilia juu, uvuli wa Mwenyezi utakukalia, halafu mimba itatungwa. Kwa hiyo mimba imetungwa bila baba wa kibaiolojia. Kwa nini? Kwa sababu baba wa kibaiolojia ana asili ya dhambi. Kwa angezaliwa mtoto angekuwa na dhambi, angekosa vigezo vya kutufia msalabani. Kwa hiyo mtoto akazaliwa bila baba wa kibaiolojia, ndio maana anaitwa uzao wa mwanamke. Uzao wa mwanamke. Sasa huyu uzao wa mwanamke anakuja anakufa msalabani. In the process, wakati anakufa msalabani ni anamponda nyoka kichwa chake. Na wakati anamponda nyoka kichwa chake, na yeye akawa bruised, akajeruhiwa. Sasa akazikwa, na anapofufuka anafufuka na kutambulisha new breed ya watu. Anatambulisha aina mpya ya wanadamu ambao neno la Mungu linasema kilichozaliwa na mwili ni mwili, Yohana sura ya 3. Kilichozaliwa na roho ni roho. Kwa hiyo unapomwamini Yesu, ndiyo kibaiolojia we ni uzao wa mwanaume, lakini baada ya kumwamini Yesu wewe tu sio uzao wa baba yako, wewe umezaliwa katika roho. Kwa hiyo umeunga tera nyuma ya mzaliwa wa kwanza, anaitwa Yesu Kristo. Anaitwa Yesu Kristo. Watu wa Mungu wamenielewa sasa. Nimetrace vizuri. Nimekokotoa vizuri. Kwa hiyo Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Nilichokuwa natafuta ni hicho. Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Roho Mtakatifu nisaidie, nimeshuka hapo nikaacha notes zangu. Roho Mtakatifu nisaidie. Nilikuwa nazungumzia kuhusiana na kutoa unabii. Sawa? Nilikuwa nazungumzia kuhusiana na kutoa unabii. Kwa hiyo kuna unabii mwingi umetolewa. Turudi mstari wa 33. Sura ya 12. Kuna unabii mwingi umetolewa, wanajiuliza wanatoa unabii kuhusu nani? Nilikuwa nasema Isaya ametoa unabii, anajiuliza huu ni unabii kuhusu nani? Na Daudi naye anasema wewe ndiwe mwanangu. Turudi 13:23. Wewe ndiye mwanangu, leo nimekuzaa. Na hiyo mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Anazungumzia mimi leo nimekuzaa, sio siku alipozaliwa na Mariamu, ila ni siku alipofufuka. Ndio akawa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya ndugu wengi. Kwa na sisi ni wazaliwa pamoja naye. Tunaelewana vizuri? Kwa Daudi alikuwa anatoa unabii, analitumikia shauri la Bwana kwa kutoa unabii. Mstari wa 35 haraka.
Mstari wa 35. Kuna mtu anajifunza neno? Kuna mtu anaipenda Biblia yake? The Bible is sweet, it's not contradictory. Ni wewe tu hujaambiwaga vizuri. Kwa hiyo anena pengine. Ukiachana na hapo pengine Zaburi ya pili, pengine tena kwenye Zaburi nyingine anasema hivi, hutamwachia mtakatifu wako kuona uharibifu. Pengine huyo huyo Daudi anasema hutamwachia mtakatifu wako aone uharibifu. Sasa anayezungumzwa hapa Daudi, yeye alifikia anatoa unabii kwa ajili yake mwenyewe, lakini ukweli ni kwamba Daudi alizikwa na akaona uharibifu. Kwa anayezungumziwa hapa ni ambaye hakuona uharibifu, na huyo ni Yesu Kristo. Kwa namna ambavyo Daudi alitumikia shauri la Bwana ni alitoa unabii kuhusiana na Yesu Kristo. Amen. Umeelewa vizuri? Namna ya tatu, shauri la Bwana nini na namna gani? Andika tu hivi afu nitafafanua. Kuwa kivuli. Kuwa kivuli. Kwenye elimu ya theolojia, hasa unaposoma Agano la Kale, kuna maandiko ukisoma unamwona kuna mtu anatajwa anaishi, lakini kwa namna ambavyo anatajwa na anaishi, unaanza kuona anaonyesha kivuli cha kile ambacho kinakuja. Hawa tunawaita ni Yesu Kristo kivuli. Yaani kwenye Agano la Kale unamsoma, lakini story ambavyo ina play out, story ambavyo inaenda, unaona mbona kama inamzungumzia Yesu, afu kama inakataa hivi, kama inakuja, afu kama inakataa hivi. Sasa Daudi kuna maeneo ambayo ali play out kama Yesu Kristo kivuli. Aliwasilishwa, alionekana. Kwa mfano tunapomzungumzia Isaka. Unapomsoma Isaka, maeneo kadhaa amebeba taswira ya Yesu Kristo kivuli. Isaka ni mwana pekee wa ahadi wa Ibrahimu, ambaye babake anamtoa, sawa? Anamtoa, na ndivyo ambavyo Yesu Kristo ni mwana pekee wa babake naye anamtoa. Na unaona kuna maeneo kadhaa ningeweza kulinganishia. Wakati wanaenda kutoa sadaka, waliamka alfajiri, wakaanza kupanda mlima, anaenda mlima wa Moria, ambapo Bwana atajipatia, ambapo sio tafsiri nzuri sana ya Kiswahili, Jehova Yire. Mungu atajipa ndio neno sahihi. Mungu atajipa, sio atajipatia. Mungu atajipa. Yaani yeye mwenyewe anahitaji, afu yeye mwenyewe anatoa, afu anachukua yeye mwenyewe tena. Ndio pale mlima wa Moria. Sasa anapanda mwana kondoo akiwa amebeba na kuni. Ndivyo ambavyo Yesu Kristo anapanda kwenye mlima unaitwa Calvary, fuvu la kichwa, ambao uko nje ya mji, anabeba na kuni yake mwenyewe. Anaenda msalabani. Ni nini? Ni Yesu Kristo kivuli. Maeneo kadhaa Yusufu mtoto wa Yakobo ana play kama Yesu Kristo kivuli. Daudi kuna maeneo anacheza kama Yesu Kristo kivuli. Sasa tuangalie mstari wa 22 kwenye sura ya 13. Unaona anaonekana kama Yesu Kristo kivuli. Ndivyo ambavyo anatumikia shauri la Bwana. Mstari wa 22 tafadhali. 22. Na alipokwisha kumwondoa huyo, anazungumziwa Sauli, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia Mungu. Sasa alimshuhudia, na hapa alizungumza na Samueli. Nimemuona Daudi mwana wa Yese. Nimemuona Daudi mwana wa Yese. Nimemuona Daudi mwana wa Yese. Wakati Sauli alivyopatikana ni wana wa Israeli wanasema tupe mfalme ili tufanane na watu wengine. Mungu anasema kwa kweli wape tu, chukua jamaa lolote wewe ili anoint sawa. Ila huyu Mungu anasema nimemuona. Huyu amechaguliwa na Mungu, nimemuona. Angalia maneno anasema, mtu aupendezae moyo wangu, atakayafanya mapenzi yangu mangapi? Yote. Yote.
Kwa ambao tunamjua Daudi, that's a big joke. That's a joke. Idadi ya wake aliyooa, akaenda akadabua mke wa mtu. Huyu anaupendeza. Neno la Kiswahili linapelea, neno la Kiingereza linasema hivi, a man after God's heart. Yaani mtu anayeufukuzia moyo wa Mungu. Anasema nimemuona. Sasa ukiishia kumtazama Daudi na ukaishia kiagano la kale, usijue hapo ni kama kivuli cha Yesu Kristo, utachoka sana. Utachoka sana. Kwa sababu hili jamaa, angalia na mamtu ya Mungu, angalia kwa mfano Mungu anamzungumzia Musa, anasema ni mtu wa namna gani? Mpole. Hapajawahi kuwa na mtu wa namna hiyo dunia nzima. Mpole. Lakini Musa kuna wakati anamfuata Mungu, anamfokea, anamwambia Mungu, kwa nini unitende ubaya namna hii? Hiyo nasoma kitabu cha Hesabu nafikiri sura ya 11. Kwa nini unitwike mzigo hawa watu? Mimi ndio nimewatunga mimba. Imagine unaomba hivyo. Yaani kasfeta imekuwa ngumu mpaka kwenye maombi unasema mimi ndio nimewatungia mimba hao. Hiyo ni anafoka, sio anaomba. Lakini Biblia inasema ni mtu mpole, meekest, ambaye alivyorudi alikuwa kule mlimani anaongea na Mungu. Alivyorudi akakuta Haruni amewasaidia kuchonga kinyago, amechonga ndama. Na alivyochonga ndama, ila Haruni alikuwa muhuni sana. Wamechonga ndama, anawaambia jamani, huyu ndiye Mungu wenu aliyewatoa. Yaani sio hasemi huu ni mfano wa Mungu, anasema huyu ndiye Mungu wenu. Na wanajua kabisa huyu Mungu tumemtengeneza sasa hivi. It's a bunch of hooligans. Yaani unajua ni kakikundi kawahuni. Wanajiamulia mambo, si ndio? Kakikundi ka watu wanajiamulia mambo. Yaani kabisa aliwaambia hivi, naombeni pete zenu na cheni zenu na hereni zenu. Mnatoa hivi kabisa, unaona Mungu anatengeneza, alafu naambia huyu ndio amewatoa nchi ya Misri. Alafu anasema, hey, wanaanza kuimba, wanafanya ibada. Hey, ametutoa Misri. Musa aliposhuka akasikia zile kelele na ile ibada. Unajua nini alifanya? Achukua kile kibao cha amri, zile amri zile mbao za amri, akapasua pa, pa, kwa hasira. Hasira yake ikawaka. Sasa kama unafikiri huo ni mziki mdogo kupasua mbao, shughuli baada ya kupasua mbao. Alivyoshuka akapasua pasua kile kinyago. Alivyopasua pasua akasaga ikawa unga, akawakorogea juisi, akawanywesha Israeli wote. Alafu Biblia inasema, Mungu anasema mwenyewe, mtu pole dunia nzima. Yaani umfikii mtu mpole ambaye mkimuudhi anapasua kinyago, anawatengenezea juisi, mnakunywa. Mtu mpole. Wapole, Bwana asifiwe. So I was saying, kusema ya kwamba huyu ni mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote, whatever ambacho Mungu anakitaka, anasema Daudi atakifanya vyote. Vyote Daudi atafanya. It's a big joke. Lakini Mungu anamtambulisha Daudi kwa sababu mwisho wa siku picha kubwa kwenye Biblia ndio itakuja kwa conclusion yangu nikimalizia point ya mwisho. Itakuja kuonyesha picha kubwa haimuonyeshi Daudi kama steering. Ndio maana kati ya hoja dhaifu kuipinga Biblia ni pale ambapo mtu atasema, mbona Ibrahimu alioa, mbona alidanganya? Ndio, kwa sababu sio main character. Main character ni Yesu. Main character ni Yesu. Kwa inatakiwa waonekane ni dhaifu sababu ni wanadamu. Wakionekana ni perfect tungeokolewa na Ibrahimu. Kama yeye amekamilika angetutosha kuokoa. Kwa hawatoshei, Ibrahimu hatoshei, Yakobo hatoshei, Yuda hatoshei, ndio kwa sababu watoto wa Yakobo.
Na waliofuata hapo hawatoshei. Daudi mfalme hatoshei, Sauli hatoshei, Suleiman na hekima zake zote naye hatoshei. Alafu Kristo ndio kamili ndani yake. Sawa sawa, tunaelewana vizuri? Kwa hiyo Daudi hapa anatumika kama Kristo kivuli. Daudi akiisha kulitumikia shauri la Bwana. Jambo la ngapi hapo? A, kupitisha; B, kutoa unabii; C, kuwa kivuli; D, kuelekeza. Tuko tu kwenye shauri la Bwana mpendwa. Kuelekeza, kupoint. Sasa ukisoma kwenye hiyo mistari yote utagundua Daudi alikuwa ni kama pointer. Daudi anaelekeza tu, yeye sio hasa, ana point, anaelekeza ya kwamba anakuja. Na histori inavyoenda unaona baadaye anakuja anatuonyesha kuhusiana na Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji baada ya watu kuja anahubiri kuhusiana na toba na nini, akaanza kuwabatiza watu, wakaanza kumuona this is the prophet. Au kama angekuwa kwenye zama zetu angesema this is our prophet, our prophet. Kwa amesimama pale Mr. Prophet akasema hey, I'm sorry, ndio nahubiri toba na nini, lakini sio mimi. Yuko anayekuja baada yangu ambaye I don't deserve, sistahili hata kulegeza gidamu ya viatu vyake. Anakuja baada, ana point. Na sehemu nyingine ana point, wanasema mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa kazi ya Daudi ni kupoint kwa Yesu Kristo. Sasa unisikilize vizuri as I wrap up hilo jambo la kwanza. Hatimaye tunapozungumzia kusudi la Bwana ni kumfunua Yesu Kristo, kumfanya ajulikane na afikike kwa urahisi. Kumfunua Yesu Kristo, kumfanya ajulikane na afikike kwa urahisi, kumtambulisha, kumsemea, kumwakilisha. Pahala pengine Mtume Paulo anasema, akielezea kuhubiri kwetu, alafu anasema kina cha kuhubiri kwetu, anasema kana kwamba Mungu anasihi kupitia sisi. Kwa hiyo tunapozungumzia kusudi la Mungu, wapenzi wangu, kusudi la Mungu sio wewe kuwa na gari, au shauri la Bwana sio wewe kuwa na gari. Yaani kama akili zako zinaishia shauri la Bwana ni mimi kuwa na mme handsome hivi, mkaka mmoja mweusi mrefu mrefu, amejazajaza mikono hivi, najua dream za wadada wote, asiwe tu mchungaji. By the way, hata wachungaji hawataki kuwa mwanamke kama wewe. Bwana asifiwe. Kaka kaka hivi, ana vielahela kidogo, yani hilo sio shauri la Bwana, au ni mahaba. Mnanisikia? Wengine wanaona shauri la Bwana apate kazi Dodoma, ajenge kajumba hivi, kagorofa moja, niwe na vitoto vyangu viwili, tunakimbia. Dada, amka. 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 Hiyo sio shauri la Bwana. Shauri la Bwana sio kupata ajira ofisi fulani. Sio kupata ajira ofisi fulani. Shauri la Bwana sio kuwa na kiwango fulani cha fedha. Unajua saa nyingine yani watu wameanza kuwa na mapicha picha, mataswira taswira mengi. Saa nyingine wengine wanafikiri shauri la Bwana ni kuvaa aina fulani za nguo, kupanda magari aina fulani. Ndio wanafikiri ndio shauri la Bwana. No, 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 no. Hilo sio shauri la Bwana. Kama hivyo vitu tutavipata ni vitendea kazi kwa ajili ya shauri la Bwana. There must be something meaningful. Kuna kitu kikubwa zaidi ya kuvaa. Nawaambia wapendwa wangu, mimi nimewatangulia, nawasaidia, nimewatangulia.
Nimesoma kama nyie, au nimesoma mbele yenu, au nimesoma zaidi yenu, na sio najivuna, ni kwa sababu ni ukweli. Ni sasa nakusema mimi ni mwanaume, sio najivuna, ni mimi ni mwanaume kweli. Na kwamba nimesoma zaidi yenu ni kweli vile vile, sio kwamba najivuna. Sema amina wewe. Wapendwa wangu, utasoma, utatafuta fedha, mtaambiana tafuta hela bwana, tafuta hela, utatafuta hela, utagundua hakuna utoshelevu kwenye pesa. Nawaambia ukweli, nawaambia ukweli, hakuna utoshelevu kwenye pesa. Na kuna wengine wanasema yani mimi, yani tatulia, nitapata na kamwili wa dada sasa, nitapata kamwili, yani nikipata ka handsome kangu kamoja hivi kakaniweka ndani, yani natulia na nywele zangu zinakuwa zinalala vizuri safi. Huwa nawaambia hivi mabinti, nisikilizeni vizuri, hasa mabinti mmeshafundishwa mno, mmeshahubiriwa sana. Moja ya kitu yani it's your dream ni kuolewa. Dada nisikilize, nisikilize vizuri, hakuna utoshelevu kwenye ndoa. Take it from me. Watu ambao wanaingia na deficiency, yani wanaingia wana upungufu, alafu wanaingia kwenye ndoa ili watoshelezwe, utagundua hautatoshelezwa. Sababu kuna kitu kikubwa ndani yako ambacho mume wako hawezi kukitosheleza. There are times namwambiaga mke wangu, kaa hapa. Uzuri mimi kwenye uchumba kule mwanzoni mwanzoni nilikuwa naambia, dada kaa hapa. Nisikilize. Kuna kiwango I just can't satisfy you. Hicho ni Yesu, sio mimi. Kwa usije ukanigeuza mimi Yesu. Shalom. Tunaelewana vizuri? Kuna kiwango cha furaha wengine mnafikiri, yani nikimaliza chuo mimi, yani nitakuwa na raha. Kuna wengine hapa wamemaliza chuo, watakwambia afadhali urudi. Yani kuna watu yani mna allergy na masomo, una hamu yaishe upate nini? Upate utoshelevu. Sasa yote hayo ninayoyasema nimesambaa sana, lakini nikiyakusanya nayaweka kwenye kitabu kimoja kinaitwa Mhubiri. Mhubiri ndiye aliandika kitabu kinaitwa Wimbo Ulio Bora na ndiye aliandika kitabu kinaitwa Mithali. Sasa aliandika kitabu cha Wimbo Ulio Bora akiwa na umri kama wenu hivi. Mahaba ni uwe. Amechangamka hivi. Akiona dada yani anaona anamsindikiza hivi. Wow. Yaani anaelewa. Ameandika kile kitabu damu ikiwa inachemka hivi. Kwa anatupa maneno pale makali makali. Mashavu yako kama komamanga. Ushaona mistari ya wapi ya namna hii? Maneno mazito sana. Anasema shingo yako kama mnara wa Daudi. Ushakuambiwa hivyo? Maneno mazito sana. Anasema midomo yako kama nyuzi. Maneno mazito sana. Na ni neno la Mungu. Ana admire uzuri. Anawekeza karibia sura nzima, anaelezea uzuri wa mwanamke. One chapter. Anaelezea uzuri tu wa mwanamke, uzuri wa mwanamke, uzuri wa mwanamke, uzuri. Anamsifia, anamsifia, anamsifia macho, anaelezea shingo, anaelezea nywele. Yaani ni kaka ni hivi amemchambua binti. Sasa hii haiko kwenye Biblia, ni sawa sana kusema yani ukimwagia maji yanateleza. Yaani ni anamsoma binti, anamuelewa. Alafu baada ya kukua, kwenye kitabu cha Mithali anasema uzuri hudanganya. Alafu anasema mwanamke, yani bwana msituchoshe sisi na miguu yenu ya bia. Mwanamke amchaye Bwana ndiye atakaye. Mi bwana mambo si nywele, si macho kama kwa mama. Mimi msinichoshe nayo macho yenu. Mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Hiyo miguu tembelea kwenda kwenye injili. Wewe njoo na kumcha Bwana. Ama mengine tutatengeneza huku ndani. Na ndivyo watu wazima wote watakwambia. Yaani hapa mimi nilipo, mimi na miaka 13 sasa kwenye ndoa. Japokuwa mnaniona kama kijana. Na miaka 13 kwenye ndoa. Mimi ni mdingi kabisa. Na miaka 13 kwenye ndoa.
Ukiniuliza leo, naweza nikakwambia vitu vingine vyote kwa ajili ya kufurahisha kama kijana, lakini nitakwambia kaka, ukioa kwa kutumia tu vigezo vya nywele, macho, lips, masikio, utakuja kulia kama mbwa. Mbwa huwa analiaje? Mdomo juu. Kweli kabisa. Conclusion ni kwamba mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Kwa ukishamaliza kuangalia muondoko, sio kama twiga, binti wewe kama twiga Serengeti. Ukishamaliza kuangalia hayo mauongo uongo yako, tafadhali, mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. That is to say, wanawake, uzuri wako sio nywele, uzuri wako sio pua, sio mashavu. Kwa sababu hayo mashavu, kuna siku moja alikuwa na mimba. Umeshaonaga wanawake wajawazito wanakuwa na sura personal. Ushaona mama wajawazito kama ameng'atwa na nyuki yani. Vipi? Unaacha kumpenda? Hapana. Hapana. Baadaye wanakuwa, baada ya miaka, mimi nikikuonyesha mke wangu miaka 10 iliyopita, hakuwa hivi alivyo, amebadilika sana. Lakini nini ambacho ni uzuri wake? Hofu ya Mungu ndani yake. That's beauty. Na ndicho ambacho kinakuja kuelezewa kwenye nyaraka ya kwamba kujipamba kwenu kusiwe kwa namna nje, na nishawaambia hapa, si ndio? Kuna namna ya kujipamba ambayo haipitwi na muda. Kwa hiyo ukishamaliza kutumia vipako, mnajua vipako? Vipako na sijui skin routine, skin care routine, ukishamaliza sijui ukitaka kulala unajipangusa pangusa hivi unajitesa kabisa. Ukimaliza hayo, hakikisha nafsi yako imepambwa kwa ibada. Sasa huyu mzee huku mwanzoni alikuwa anasifia mashavu kama komamanga. Hapa anakuja kusema mwanamke amchaye Bwana atasifiwa. Alafu anazeeka, anaandika kitabu cha Mhubiri. Anasema hata nimeshajaribu mambo yote, sikuzuilia mwili wangu. Anasema nimekuja kugundua mambo yote vanity, vanity, vanity. Ni sawa sawa tukukute umemaliza maombi, alafu sasa ya kufunga, alafu jioni unasema sasa si mnatumia lugha gani? Sijui kufungulia, kufuturu, au kufuturu ni Kiislamu. Sasa vyovyote vile. Alafu tunakukuta umetenga, una kikombe, sahani imefunikwa vizuri, kuna kijiko, alafu unafungua hivi sahani, unaosha kikombe, hakuna kitu. Alafu unakula. Unakula nini? Unakula upepo. Umemaliza mfungo, uko zako, unakula nini? Upepo. Tukikuuliza una ladha gani, utatuambia. Sasa ndio anasema mambo yote duniani ukitafuta utoshelevu kwenye mambo, yeye ameshajaribu. Anasema equals to feeding yourself wind. Unakula upepo. Watu wa Mungu wanasaidika. Watu wa Mungu wanasaidika. Nachotaka kukisema hitimisho sio vitu vingi ambavyo wengi wanavitafuta: umashuhuri, umaarufu, kuwa na jina kubwa, sio kuonekana kwenye TV, kuonekana kwenye matangazo, sio kuwa na madaraka fulani, kuwa sio kumfahamu nani. Hayo wapendwa wangu ni vanity. Na kama unataka uanze maisha yako with the wrong footing, uanze maisha yako kwa kukosea, anza kutafuta ujinga wa namna hiyo. Kuna jambo kubwa sana unapaswa kulitafuta. Kwa hiyo hatimaye shauri la Bwana ni kumfunua Yesu Kristo, kumtambulisha Yesu Kristo. Jambo la pili ambalo tunajifunza, si tuko kwenye track? Nikisema hivyo unaelewa? Jambo la kwanza ilikuwa ni shauri la Bwana ni nini? Jambo la pili ambalo tunajifunza baada ya kusoma Timotheo wa pili 3:16, kila andiko lina pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kwa hiyo tunaangalia mafundisho hapa. Shauri la Bwana ni kubwa kuliko mtu binafsi. Shauri la Bwana ni kubwa kuliko mtu binafsi.
Nitafafanua. A, 2a. Shauri la Bwana ni la milele. It's eternal. Shauri la Bwana ni la milele. Na bado tunaendelea kujifunza kwenye context yetu ya Matendo ya Mitume sura ya 13. Kwenye sura ya 13 mstari wa 26 anasema Daudi akiisha kulitumikia shauri la Bwana akafanya nini? Akafanya nini? Akalala. He died. Alafu anasema hivi, akawekwa, mstari wa 26 tafadhali. Akawekwa pamoja na baba zake. 26 au 36? 36. 36. Akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Kwa hiyo baba zake nao walitumikia shauri la Bwana, nao wakafanya nini? Wakalala. Nisikilizeni wapendwa wangu. I want you to come to your senses. Hiki ambacho nakufundisha kinaweza kisiwe kitu mashuhuri. Sasa hivi naona hasa jamii yenu ya vijana namna hii, tunapenda mafundisho ambayo yanatutekenya, ambayo tutajisikia vizuri, wow. Lakini hayo mambo saa ingine ni extra. Hiki kitu nakufundisha ni kitu cha msingi sana. Know this for sure. Shauri la Bwana ni la milele. Maana yake Daudi alizaliwa akalikuta shauri la Bwana, akafa akaliacha shauri la Bwana. Na hapa napendaga kuambia watu hivi, hasa wachungaji ambao nawaandama. Nawaambia wapendwa, hapa tumekuja duniani ni kama kwenye mchezo wa kuigiza. Kwenye mchezo wa kuigiza, hasa ule wa jukwaani, kuna zinaitwa scenes. Scene, unajua sio sin dhambi, lakini SCENE. Sawa? Onyesho ndio lugha ya Kiswahili. Nasema onyesho. Likifika onyesho lako unaambiwa haya, nenda sasa pale jukwani. Unafika, unafanya onyesho lako, unafanya onyesho lako, unaambiwa mlango wa kutokea ule pale, exit, toka. Ndio imeisha. Hapa duniani wapendwa, unakuja, umuhimu wako uko namna gani utafanya onyesho lako na utaondoka. Utaondoka. As sad as it is. Lakini shauri la Bwana ni kubwa, it's eternal, ni kubwa kiasi kwamba mimi siwezi kulitosheleza mwenyewe. Walikuwepo kina Daudi, Daudi mtu wa zamani mno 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 mno. Kina Paulo, Paulo na ubabe wake wote na uandishi wake wote na ufunuo wote aliokuwa nao, akamfunua Yesu Kristo, akafunua siri za Agano la Kale. Yet he died. Alikufa. Alikufa. Mitume wale na ishara na miujiza na matendo makuu, they died. Saa ingine unaona kuna mtu you can rise, unakuwa na upako, you raise into prominence, unakuwa sauti, unaweza ukaongea na wafalme wakaja, unaweza ukaongea na nchi ikanyenyekea. Walikuwepo watu wa namna hiyo, wanaivuta nchi inawafuata. Kwa mfano pale Afrika Kusini alikuwepo mtu anaitwa Prophet Kobus, very powerful man of God, Afrika Kusini, Prophet Kobus. Na kuna watu wanaingia kwenye doctrinal era kwa sababu ya nguvu ulionayo, mamlaka ulionayo, sauti ulionayo. Ukiongea vio vinasikia, ukiongea watu wanapona, unafikiri hautakufa. Na kuna watu wameingia kwenye doctrinal era, kuna wahubiri na wajua, wanasema mimi sitakufa, and yet they died. Na wengine walikuwepo hapa Tanzania wanasema hawatakufa, yet they died. Shauri la Bwana ni kubwa. Kwa hiyo hapa nawapa vidonge vyenu vya utulivu. Hii inaitwa chill pill, kidonge cha utulivu, ya kwamba shauri la Bwana ni la milele. Wewe ni wa muda, na ni muda kidogo sana. Mpendo wangu, hata ukiishi miaka 1000, miaka 1000 compared to eternity. Hata nikifanya hivi nini, hii nimekukuza sana, ndogo mno, ndogo mno. Shauri la Bwana ni la milele. Mnanisikia vizuri? Jambo la pili au B, shauri la Bwana linajitegemea na kujisimamia. It's objective and independent. Na hapa nataka kukuonyesha shauri la Bwana tukitumia context ya Daudi Halikutegemea huruma za Daudi. Sikiliza, Biblia iseme hivi, Daudi akisha kutumikiwa na shauri la Bwana. Hapa nataka uone kuna independent na dependent. Kuna kimoja ni huru, kuna kimoja kinatumika. Daudi akisha kulitumikia shauri la Bwana. Kwa yenyewe shauri la Bwana lipo nje ya Daudi. Na tunachotaka kusema shauri la Bwana is not at the mercy of David's will. Sio akipenda ndio litakuwepo shauri la Bwana. Hata asingependa lingekuwepo. Na ngoja niwaambie kwenye andiko hilo hilo, nafikiri ni mistari ya nyuma kidogo, labda mstari wa 34 au 33. Mtume Paulo anakokotoa, anaonyesha hivi kuna watu walilitimiza shauri la Bwana kwa kumuua Yesu. Yaani wakati wanataka kumuondoa ndio wakalitimiza shauri la Bwana kwa kumuua. Kwa hiyo shauri la Bwana, whether you like it or not, unaweza ukawa unalichukia shauri la Bwana ndio unalitimiza. Kwa hiyo it's good kuwa upande mzuri wa historia. Shauri la Bwana halikuwa linamtegemea Daudi, atake asitake. Na hapa napendaga kuambia watu vizuri, mpendwa, wewe usije ukadhani ya kwamba mimi nisipomuitikia Mungu, nisipotimiza shauri lake, Mungu yani atapungukiwa. Hata Mungu hatapungukiwa na kitu. Yaani Mungu hata kumisi. Na huwa nawaambia kule kanisani, by the way, hata ukifa, pole kwa maneno makali, hata ukifa, wewe unafikiri ukifa Mungu anakumisi? Eh? Wewe ukifa Mungu anakumisi? So Paulo anasema whether we are alive or dead, we are his. Ama tukiwa hai au tukiwa tumekufa ni wake. Kwa ama uko hai au ukiwa umekufa ni wa Mungu. Ni sasa sana kuchukua hela mfuko wa kushoto kuhamishia mkono wa kulia. Ni hela zako. Kwa hiyo usio kafikiri yani mimi nikigoma kutumikia shauri la Bwana halafu nikafa, Mungu atapata hasara. Kichaa kabisa. Mungu hapati hasara yoyote. Yaani usifikiri siku umekufa Mungu anasema yani Jeni ana misi. Au ni classmates wako tu. Na watakumisi wiki hizi tu. Tena sio wiki. Wakishakuzika mchana pale wanatangaziwa kuna wali. Wanakula. Tena kabla hawajatangaziwa wanachanga hela za kununua wali. Yaani ujue walivyo na mpango wa kuzike wawahi kula. Mnanisikia wapendwa wangu? That's your chill pill, ili ukae kwa utulivu. Sasa kuna watu yani wanamletea Mungu vurugu, yani nini nini, yani kama vile yani achanganyikiwe. Huwezi kumchanganya Mungu. Shauri la Bwana is not at your mercy. Biblia inasema Daudi akisha kulitumikia shauri la Bwana, sio shauri la Bwana likisha kumtumikia Daudi, ni kubwa sana, linamzidi Daudi mbali sana. Sawa? Kwa hiyo linajitegemea, halitegemei huruma zako. Zamani walikuwa wanapambiwa, wanasema ukileta mchezo kwa Bwana Yesu ana watu wengi. Na hiyo pambio alikuisha zamani, hata sasa hivi ukileta mchezo kwa Bwana Yesu ana watu wengi. Kwa usifikiri shauri la Bwana linakusubiria, linakutegemea. Njoo basi, kama hutaki acha. Shauri la Bwana litaendelea. Kwa sababu Daudi alikufa akaliacha na halijaisha. Sio kwamba Daudi alipokufa ni Mungu asa ye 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 ye, yani Mungu fresh anaendelea. Sasa kama Daudi, wewe hata sio siara. Daudi ni mfalme. Wapendwa wangu, Daudi ni mfalme, sio siara yule. Wewe hata siara hujawahi kuwa. Jambo la C, 2C. Nataka uone mwanadamu ni mchangiaji mdogo kwenye jambo hili kubwa. Is a minor contributor to this big thing. Na mfano naotumia ni mfano wa ndoo ya maji kwenye bahari. Yaani unachukua ndoo ya maji, unaenda baharini pale, unaenda kuongezea maji kwenye bahari. Wow, hongera. Umetuongezea maji. Hongera dada. Can you feel ndoo ya maji ikiongezwa baharini?
Tunaweza tukasikia walioko Zanzibar, wewe umechukua maji, umeenda Kunduchi pale ukaenda ukamimina. Wow. Walioko Zanzibar wanasikia hii ameongezeka. Wow, bahari ya Hindi imeongezeka kwa ndoo yako uliongeza. Huwa nataka watu tuwe sober tunapojifunza masomo haya. Kwa sababu haya masomo kuna engo yakifundishwa, we ni mkuu, you are a giant, you are a nini, yani unajiona, yani unatembea hivi, unatoka hapo paka hapo, yani hautoshi. Yani unajiona, yani kama wale jamaa wanaimba sisi ndo sisi, wengine mafisi. Lakini lengo langu sio kwamba nataka kukuonyesha ya kwamba mchango wako si chochote kwenye kusudi, sio lengo langu. Ili tena usifike hapo ukafika sasa hata sina maana. Sio lengo langu. Lengo langu ni kukunyenyekeza. Yaani inapokuja kwenye kulitambua, nitakapofundisha kulitambua na kuanza kulitumikia, take it humbly. Sio umekuja umemaliza chuo, umefungua kanisa, umekuwa na kanisa kubwa, sijui kanisa kubwa maana yake ni nini, whatever that means. Umekuwa na kanisa kubwa, tunakualika uje utuhubirie Yudo, unatupigia simu. Kwanza wako wangapi hiyo fellowship? Wasubiri watu wachache. Shut up. Wewe kichaa. Wewe ni kichaa. Eti nini? Unajua Bwana ametuinua. Tuna mafuta. Hallelujah. Sema hallelujah. You are crazy with your crazy hallelujah. We ni mwehu anayesema hallelujah. Eti nini? Nimeolewa. Kwa hiyo umeolewa nini? Huwezi kuja kuhubiri. Sasa hivi sisi tumekuwa wakubwa. We mwehu. Na huyo kaka ameoa mwehu. Kuna wengine wameolewa, hawezi tena kumwabudu Mungu, hawezi tena kuimba, hawezi tena kuhubiri, hawezi tena kushuhudia. Nini? Ni ameolewa. You are crazy. Umesikia nilichokisema? You are crazy. Chukua kwa unyenyekevu. Mungu amekubariki, una magari. Amekubariki, sijui unaweza ukaendesha sijui Prado, unaweza ukaendesha sijui V8, unaweza ukaendesha sijui gari gani. Take it humbly. Tena sasa ndio tumika zaidi, kwa sababu amekupa vitendea kazi. Sasa kuna watu unakuta amenunua kagari kamoja, yani ndio anaanza kusumbua, yani appointment yangu kwanza, vijana wa UDOM hawana appointment na madness over madness. Kichaa juu ya kichaa. Inaisha kwa wenyewe kwa moja. Mnanisikia vizuri? It should humble you. Inafai kunyenyekeze. Kutumikia shauri la Bwana, umependelewa. Fikiria Daudi ambavyo he was a great person kwenye taifa la Israeli, ni mtu mkuu. Lakini linapokuja shauri la Bwana, Daudi sio the main character. Yesu ndio the main character. Fikiria the mighty David and yet is not the main character. Kwa kupewa kutumikia shauri la Bwana, nafasi ya upendeleo. As I wind up, nataka nilete kwenye uelewa wako hivi, na nataka tu niishie with that sober conclusion. Wewe sio mtu maalum. Andika. Wewe sio mtu mashuhuri. Wewe sio mtu maalum, sio mtu mashuhuri. Wewe sio mtu maarufu au wa upekee kwenye shughuli hii. Hii shughuli ya kusudi la Bwana au shauri la Bwana. Wewe sio mtu maalum, mashuhuri, maarufu au wa upekee kwenye shughuli hii. Nisikie vizuri. Umekuja, utatumika, utaondoka. Na utaondoka ili kupisha shughuli iendelee. Daudi akishatumikia shauri la Bwana, akalala na baba zake. Mstari unaofuata, hii kama vile hakuwepo, shughuli ikaendelea. So mwenye shughuli ni Yesu. Yaani sio ukiondoka Basi shauri la Bwana limefika mwisho. Wewe sio steering. Kwa hiyo utaondoka upishe shughuli iendelee. Na tutakuja kufundisha kesho sasa namna ya kulipambanua shauri la Bwana kwa haraka tu, alafu nitafundisha namna ya kutumikia sehemu ya pili na sehemu ya tatu. Lakini mkazo wangu kwa kufundisha hapo, nitaka kwanza tuwe sober kabla sijaanza kuambia utoke hapo anze kujiona ni wewe, bila wewe Tanzania iendi, bila dunia iendi, bila wewe usiku hautatokea. Usiku utatokea, jua litazama na jua litachomoza, with or without you. Si mnamjua baba wa taifa anaitwa Julius Nyerere? Kuna watu walifikiri Nyerere akifa dunia itasimama. Haikusimama. Na watu wanaendelea kuishi. Mzee Magufuli huyo hapo alifariki. It felt, hata mimi iliniuma, yani unahisi kama vile dunia inasimama. Haikusimama. Haijasimama. Na wewe ndio itakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ukijua ya kwamba kuna jambo la kutumikia na muda limited, tumika, it's a privilege. Onyo. Sasa hivi kumekuwa na injili na katikati ya kanisa, na nazungumza na audience hii na wengine watakuja kutazama huko YouTube na wapi na wapi wataniona. Nazungumza na audience hii, nazungumza na kanisa na vijana wote ambao wanaweza kusikia. Kumekuwa na uongo, tumedanganyana. Na kutokea kwenye huo uongo tumeanza kutafuta kuwa watu mashuhuri. Tumeanza kutafuta kuwa watu maarufu. Tumeanza kutafuta majina. Mpaka tunaanza kutumia namna za dunia hii. We want to brand ourselves. We want to create ourselves big names. Tunataka tujulikane. Tunataka tufahamike. Tunataka tuwe watu maarufu. I've come to warn you. Usitafute hicho kitu. Usitafute umaarufu. Kwa sababu lengo, shauri la Bwana sio wewe kuwa maarufu. Lengo ni Yesu ajulikane. Lengo ni Yesu afahamike. Lengo ni Yesu aonekane. Lengo ni unene kwa niaba ya Kristo. Kama nitajulikana, kama sitajulikana, kama nitaonekana, kama sitaonekana, lakini Kristo akionekana, that is enough. Kristo akijulikana, I'm satisfied. Kristo akieleweka, I'm satisfied. Utosheke ya kwamba wamemjua Yesu. Utosheke ya kwamba wamekuja kwa Yesu. Let's pray. Baba, katika jina la Yesu, with this sober ending, won't you mold our hearts, mold our motives, mold the workings of our hearts. This has been my cry, O God, for my generation, for the youth, for the young men and young women of Tanzania. Kimekuwa ni kilio cha moyo wangu. Turudi kwenye njia kuu. Yesu ajulikane. Yesu aonekane. Yesu atambulike. Yesu apokelewe. Na kama ikiwa hivyo tu na nisipate mambo mengine yote, inatosha. Inatosha. Kwa sababu shauri la Bwana sio kuhusu mimi, ni kuhusu Bwana. Shauri la Bwana sio kuhusu jina langu, ni kuhusu jina la Bwana. Kwa Baba, utusaidie kesho tunapoenda kuanza kujifunza kulipambanua shauri lako. Utusaidie kuwa sober to be on this foundation. Ninajua inaweza isiwe ni fundisho maarufu, inaweza isiwe ni fundisho linalosherehekewa, but it's a necessary teaching. Ninaomba ya kwamba utawaleta wengi wajifunze kwenye kweli yako. Ninajua katikati ya fundisho hili unaonya, katikati ya fundisho hili unakemea, katikati ya fundisho hili najua unachana chana mapokeo. God, do it for your glory. Won't you do it for your glory? Won't you do it in our midst? And be honored and be glorified.
And be exalted in this generation. We praise you, worship you, adore you, exalt you and honor you. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.